Ndugu wa Tanzania, wakurugenzi wa kampuni binafsi za ulinzi kote Tanzania, waandishi wa habari, wadau wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania pamoja na sekta binafsi ya ulinzi Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu naitwa Amani Ernest Mbijima, mkurugenzi mkuu wa kampuni binafsi ya ulinzi inayoitwa Patmes Security Company Limited, makao makuu Babati Manyara. Pia mimi ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Leo nakuja kwenu kuwajulisha kwamba niwape historia kwa kifupi ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, hasa katika kipindi hichi ambacho tuna maandalizi ya kwenda kwenye uzinduzi wa ofisi kuu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ambayo iko pale Dodoma, Chang'ombe Extension. Kwa hiyo na ni shauku yangu kubwa kwa niaba ya wakurugenzi wote wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania niwajulishe umma wa Tanzania ili muendelee kutufahamu nini tunafanya, wapi tulitoka, malengo yetu, changamoto, mafanikio, ili mwe mnaweza kuwa kujenga imani na huduma tunayoitoa katika jamii. Kwa kuanza kwamba mwishoni mwa mwaka 2021 kwenye grupu la Security Directors ambalo ni grupu la wakurugenzi wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, kulitokea mijadala mbalimbali hasa ya kujadili changamoto za ulinzi binafsi, lakini pia na mafanikio tunayoyapata katika kuihudumia jamii. Na mada kubwa ambayo ilipata nguvu ni mada ambayo ilikuwa ya kuanzisha umoja huu wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, ili wakurugenzi tuwe pamoja, ili tuwe na sauti moja, ili tuweze kuweza kuisaidia serikali katika kuhakikisha basi ulinzi na usalama wa raia uko vizuri chini ya jeshi la polisi, sawa na sheria ilivyotuweka chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo katika ile mijadala na ile mada, baada ya kuungwa mkono, ilipelekea sisi sasa wakurugenzi kutengeneza na kuandaa kongamano ambalo lilijumuisha wakurugenzi wote nchi nzima wanaomiliki kampuni binafsi za ulinzi. Na kongamano hilo tulilifanya ilikuwa ni mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 pale Dodoma Hoteli, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi aliyewakilishwa na naibu waziri Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Sagini. Na katika mada zote na ajenda zote ambazo ziliendelea katika kongamano lile, basi maazimio makuu yalikuwa ni kuanzisha Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania na kupelekea kuazimia kuanza kwa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Hivyo rasmi baada ya maazimio yale tarehe 13 mwezi wa 6 2022, basi umoja huu ulisajiliwa kwa msajili chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kama wote tunavyojua kwamba mnapokuwa mnafanya jambo lenye tija huwa hakukosi changamoto. Kwa tulikutana na changamoto katika kufikia malengo ya kusajili Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ambao utajumuisha wakurugenzi na kampuni zote. Na changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini nilizoziona kubwa zilikuwa mbili, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliibuka ambao pengine kwa uzoefu wa kutoa huduma za ulinzi au walipewa kazi kampuni za ulinzi kuzisimamia, lakini hawakuwa na uzoefu na hawakuwa wamiliki wa kampuni binafsi za ulinzi. Then walikuwa wakileta propaganda za kisekta kuhakikisha kwamba huu umoja haupo, hauwezi kusimama, kwa sababu wao walikuwa tayari wana jumuiya ndogo ndogo ambazo zilikuwa ziko kama vyama ambavyo kimsingi walikuwa wana maslahi nazo, na then walikuwa wakiungwa Mkono na baadhi ya wakurugenzi, kwa sababu wakurugenzi kimsingi tulikuwa bado hatuna umoja imara ambao unajumuisha tu wamiliki, lakini kimsingi hawakuweza kufanikiwa kwa sababu sisi tu wenye jumuiya ni wakurugenzi ambao ndio tulianzisha na kukaa kwenye kikao kwa ajili ya kuweka maazimio haya. Lakini pia changamoto nyingine tuliikuta ndani ya ofisi ya msajili tulipokuwa tumeenda kuusajili Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Tulikuta watu hao ambao walikuwa na propaganda za kisekta tayari wamepeleka faili kule na wenyewe wakitaka kutengeneza umoja wa waajiri ili kuzuia sisi tutakapokwenda tushindwe kusajili umoja wetu kwa sababu wao kwao umeshatangulia. Lakini kimsingi wao ndo walijitambulisha kwamba ndio wakurugenzi waliokutana Dodoma Hoteli na kupata maazimio ya kusajili UKUTA, lakini kimsingi hawakuwa wao. Kwa hiyo baada ya kumthibitishia msajili, then aliacha propaganda zao na then akaamua kusajili sasa umoja wetu ambao kimsingi mpaka leo ndo umoja wa wakurugenzi na wa kampuni na ni umoja wa makampuni binafsi ya ulinzi Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo kimsingi tulizikutana nazo, lakini pia tulizisolve na mpaka leo tumesimama. Lakini kimsingi kwenye huu umoja toka umeanza mafanikio ndo mengi zaidi. Mafanikio ni kukutana kwenye mikutano mbalimbali. Tulianza na mkutano ambao tulikutana tarehe 27 mwezi wa 10 2022, mgeni rasmi akiwa mkuu wa kitengo cha makampuni binafsi ya ulinzi Tanzania ndani ya Jeshi la Polisi makao makuu, ambaye anaitwa Afande Saka Purich Matei, yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Na then tarehe hii ya 27 mwezi wa 10 2022 ndio aliyetuzindulia Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Na pia akafungua mkutano wa uchaguzi mkuu ambao ulipelekea umoja huu wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania kuweza kupata viongozi wa kitaifa. Na baada ya pale mafanikio mengi yaliendelea. Tarehe 28 mwezi wa 6 2022 Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ulipata sanduku la posta ya barua pale Dodoma. Lakini pia umoja wa kampuni ambao kwa kifupi unaitwa UKUTA ulipata akaunti za benki. Tarehe 8 mwezi wa 7 2022 ulifungua akaunti ya NMB, lakini tarehe 20 mwezi wa 9 2023 ulifungua akaunti ya Azania Bank. Lakini pia mafanikio mengine ni kuwa na ofisi kuu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ambayo ndio tunaenda kuizindua pale Dodoma. Lakini mafanikio mengine ni pamoja na kupata viongozi wa kanda pamoja na mikoa. Lakini pia mafanikio lukuki ambayo tumesha kuwepo tumeyapata ni pamoja na mkutano ule wa maboresho ya katiba na kanuni ambao kimsingi mgeni rasmi alikuwa ni Bi Neema Mwalimu Mwanga ambaye alikuwa akimwakilisha mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Sheria Mheshimiwa Ndumbaro. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata, lakini mafanikio mengine ni tunatoa kwa sasa hivi tunaweza kutoa vyeti kwa wakurugenzi ambao ni kampuni mwana umoja. Kwa hiyo tunaweza kuwapa vyeti na kuwatambua. Na sisi ili mtu awe mwana umoja ni lazima tu make sure kwamba amekidhi vigezo vya kisheria kuwa na kampuni binafsi. Maana yake kwamba tunataka kutoesha kabisa kampuni bubu. Kwa hiyo kampuni sasa hivi ya ulinzi ambayo itajoin kwenye organization yetu ni lazima kwanza awe na TIN number, lazima awe amesajiliwa BRELA, awe na ile certificate of incorporation, lakini pia lazima awe na clearance kwamba ni mlipa kodi, lakini awe na leseni pia ambayo iko hai. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa, lakini pamoja na kuwa na WCF kujiandikisha kule pamoja na NSSF katika mifuko ya kijamii kwa ajili ya wafanyakazi wetu. Kwa hiyo mafanikio mengine pia tumeaminiwa na serikali kwa sababu tumekuwa nao kwenye wageni rasmi mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia tunasimamiwa na serikali yenyewe, Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi, Afande IGP ambaye ndio anaturatibu na kutusimamia. Kwa hiyo tumeweza kuaminiwa na wadhamini mbalimbali kutoka siku tunaanza kusajili, tunaanza kutafuta ofisi, tunaanza mikutano yetu. Kwa hiyo tuna wadhamini ambao huwa wanaweza kuwezesha shughuli zetu, japo kuna wadhamini wa ndani na wa nje, lakini pamoja na nguvu za wakurugenzi wenyewe wakiwa wanaweza kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusapoti na kuwezesha shughuli za UKUTA ziweze kwenda mbele. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulipofikia na mafanikio mengi yanakuja, na hivi tunakwenda kwenye uzinduzi. Lakini pia tuna mpango kazi kama sisi Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, ambao kwa haraka haraka mpango kazi wetu sisi ni kuwa na vyanzo vya mapato, kuwa na miradi mbalimbali ambayo itatuingizia fedha kwa ajili ya shughuli zetu, lakini pia kuwa na bodi ya wadhamini sawa na katiba yetu inavyotaka, lakini kuwa na vifaa vya ofisi kuanzia taifa, kanda na mikoa, vifaa vya ofisi kwa ajili ya ambavyo ni vitendea kazi. Lakini katika mpango kazi wetu kuwa na usafiri kwa ajili ya shughuli zetu kuanzia taifa, kanda na mikoa, usafiri wa kuaminika na kwa ajili ya majukumu yetu, kwa ajili ya kuweza kusolve changamoto mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kujoin kwenye mafanikio mbalimbali ya kisekta. Lakini pia kuwa na mwanasheria na muhasibu wa kodi wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania kuanzia taifa, kanda na mikoa, kwa sababu hawa watu ni muhimu, kwa sababu kuna migogoro ya kisheria, ya kikazi, kuna masuala ya ajira, kuna masuala ya huduma kwa wateja na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo muda mwingine kunatokea migogoro ambayo kunatakiwa mwanasheria awepo ili aweze kuwajibika kwa wanachama ambao kimsingi wana umoja wenyewe, ambao kimsingi ndio wakurugenzi wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Lakini pia huyu mhasibu ni muhimu sana kwa sababu pia tuna pamoja na ulinzi tunaotoa, basi sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunalipa kodi, kwa hiyo lazima tuwe na maauditors ambao watakuwa wanaweza kukagua hesabu zetu na pia kufanya utaratibu ili tuweze kuilipa serikali kodi sawa na matarajio na maingizo ambayo tunapata. Tunayo malengo kwa ndio yaliyofanya sisi tuanzishe UKUTA, na haya malengo yetu pia yapo ndani ya katiba yetu pia. Lakini pia nataka umma wa Tanzania uweze kujua kwamba malengo yetu hasa ni kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hasa Jeshi la Polisi, ili kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kutoa huduma bora za ulinzi binafsi, kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kitaaluma, kwa kusaidiana kwenye masuala ya kisheria, masuala ya kikodi, masuala ya migogoro na misiba, sisi kama wakurugenzi ambao ni kampuni wana umoja. Kuwa kiungo kati ya serikali na sekta binafsi ya ulinzi, kwa maana ya kwamba pale serikali inapotaka kusema na kampuni binafsi za ulinzi, basi wanatukuta sisi, na ndio kitu kinachoendelea sasa hivi, na tunafanya nao kazi vizuri na maelekezo yanakuja yanawafikia wakurugenzi. Lakini pia na sisi pale tunapokuwa na swala la kuiambia serikali, basi na sisi tuna uongozi ambao ni mimi pia ni mwenyekiti pamoja na makatibu na wahazini na wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu. Tunakaa pamoja, tunajadiliana, tunapata maazimio na tunakwenda kuongea na serikali kwa utaratibu ulio rasmi. Pia tuna malengo ya kuimarisha uchumi wa makampuni, kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, hasa wale wana umoja, na ndiyo maana ya kuanzisha hii organization. Kwa maana kama hivi tunakwenda kuzindua, kutakuwa na semina za biashara, kuna semina za kodi, kuna semina za namna ya matumizi ya vifaa ambazo silaha tunazitumia ambazo zimeruhusiwa kisheria kwa ajili ya kufanyia ulinzi katika jamii. Lakini pia tunakwenda kupeana elimu mbalimbali na kubadilishana uzoefu hasa katika management, lakini pia namna ya kuweza kuboresha hii huduma ili jamii iweze kupata huduma iliyo bora. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu. Ninatoa pongezi na shukrani. Pongezi ni kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kutuongoza kwa misingi ya katiba, akijali ustawi wa wananchi, lakini zaidi sana anavyoendelea kutambua mchango wetu sisi wa sekta binafsi ya ulinzi, hasa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, na hasa alivyotukabidhi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili tuweze kuongozwa na kupewa misingi ya Kuwalinda raia kwa mfumo ulio rasmi. Shukrani zingine na pongezi nyingi sana kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Waziri Masauni tunamshukuru na kumpongeza kwa sababu ametupa ushirikiano kuanzia mwanzo tunapoanza kusajili mpaka sasa. Mikutano yote amekuwa akituma wawakilishi na tuko chini yake, maagizo yote tunayapata kwa afande IGP. Kwa hiyo tunafurahi na tunampongeza na aendelee na moyo huo wa kushirikiana, kwa sababu sisi tuko tayari kufanya kazi na kuilinda jamii yetu. Wizara nyingine ni nyingi zinazohusiana na sisi, nitazitaja kwa haraka haraka. Kuna TAMISEMI inatupa leseni, lakini kuna Wizara ya Fedha ambayo tunalipa kodi huko na wanatusimamia na wanatuwekea mfumo mzuri kwa ajili ya kodi, lakini kuna viwanda na biashara pia. Tunampongeza Mheshimiwa Kijaji sana sana kwa sababu sasa hivi anaenda kuwasiliana na TAMISEMI ili waweze kuhamisha zile leseni za halmashauri baada ya kufanya kazi kwa halmashauri moja moja. Leseni zilikuwa nyingi na tulikuwa tunapata changamoto. Hivyo anavyoirudisha BRELA kama ile class A, basi na hizi class B zinavyoenda kupatikana kule BRELA utakuwa mfumo mzuri, na sisi pia tutaweza kuihudumia jamii kwa mapana na kwa kufata sheria bila kuwa na vikwazo vya kibiashara. Kwa hiyo tunaipongeza serikali, hasa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia kuna wizara ambayo ni ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu kwenye kazi, ajira na vijana. Ni wizara ambayo pia tuko nayo chini kwa sababu ndo sheria yake tunayotumia ya mahusiano, ajira na mahusiano kazini, na tunakwenda nayo vizuri. Kwa hiyo tunampongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo anaendelea kuiongoza hiyo taasisi chini ya waziri wa vijana na ajira na kazi. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Pongezi nyingi sana kwa afande IGP Wambura. Ni afande ambaye tumekaa naye vikao, anatuma wawakilishi, tuko naye pamoja, anajua kazi tunayoifanya, anatupa ushirikiano, na sisi ni yeye ndo anayetusimamia na kuturatibu, na ana uhakika kwamba sisi tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu na kanuni alizopewa na wizara ili aweze kuzitumia kutuongoza. Kwa hiyo amekuwa nguzo kwetu na sisi tunafurahia sana uwepo wake. Kwa hiyo pia tuko pamoja naye kuhakikisha kwamba raia na mali zao wako salama. Lakini sisi pia tunampongeza mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, lakini pia kuna serikali za mtaa, mwenyekiti wa mtaa ya Ipagala Makuyuni ambako ilianzia ofisi ya UKUTA. Ni serikali za mitaa ambao walitupokea na kutusainia document za kututambua kama Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania kama ofisi ya makao makuu pale Dodoma. Kwa hiyo walitujazia document na kututambulisha kwa msajili. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapa ushirikiano wote, na tunapokuwa tuko Dodoma basi tutawaalika pia wao wageni wa heshima katika mikutano yetu. Msajili wa taasisi na jumuiya mbalimbali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tunampongeza sana na kumshukuru kwa sababu ndiye aliyetuamini na aliyetufuatilia na kuhakikisha kwamba tuko sawa na akaweza kutusajili ili tuweze kufanya kazi yetu kama Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Niwapongeza wakurugenzi wote wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ambao walijitoa kwa fedha, muda na wakati, walitoa nguvu zao na kuweza kuhakikisha kwamba usajili unakamilika, lakini pia tunakuwa na jumuiya yenye nguvu ili tuweze kurahisisha kuwapatia huduma wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo wadhamini wote, shukrani na pongezi ziende kwao kutoka mwanzo tumeanza kusajili mpaka leo tulipofikia. Lakini pia wadau wote, hasa wateja wetu, wananchi ambao wameona ni jambo la muhimu zaidi kuweza kutumia hii huduma ya ulinzi binafsi Tanzania, na ambao kimsingi ndio waliotufanya tuwe na kampuni, lakini pia ndio waliotusababisha sisi tuwe na Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Sisi tunawaahidi tunaendelea kuwa imara, lakini pia tutaendelea kuwahudumia na then waendelee kutarajia mambo mazuri sana kutoka kwetu, kwa sababu pia ni sekta ambayo sasa hivi wameingia vijana, tumeingia, tuna elimu ya ulinzi, tuna elimu ya shuleni, tunajua namna ya kuweza kushirikiana na vyombo vya usalama ili tuweze kuhakikisha mali zao ziko salama. Wito wangu mimi ni wakurugenzi wote wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania wahakikishe wale ambao bado hawajajiunga na umoja huu waje, kwa sababu hakuna jumuiya nyingine zaidi ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ambayo inaweza kuwa na nguvu na Kutengeneza ustawi wa kampuni zote Tanzania. Kwa hiyo kokote walipo waje, kwa sababu mpaka sasa hivi idadi ni kubwa na wakurugenzi wanaendelea kujiunga kila siku. Kwa hiyo wakurugenzi waache kuseparate power, tunahitaji kuwa na sauti moja. Kwa hiyo wakaribie sana. Masharti ya kujiunga ni rahisi tu, ili mradi awe ametimiza vigezo vya kisheria kama nilivyovitaja hapo awali, dokumenti zote za serikali, awe analipa kodi, lakini pia akija kule kuna ada za kila siku za kuweza kulipia ili aendelee kuwa valid kama mwana umoja, lakini ni ada kidogo sana ambazo hazizidi 120,000 kwa mwaka, na kwa kampuni maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akapata utata kwenye malipo ya ada. Kwa hiyo napomalizia rai yangu mimi ni kwamba wananchi wote iwapendeze kutumia kampuni binafsi za ulinzi Tanzania kulinda mali zao, salama wao, kwani ni mfumo rasmi ulioundwa na serikali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuwalinda. Kwa hiyo waweze kuja ili tuendelee kuwapatia huduma, na wao wanaona kwa wale wenzao ambao tayari ni wadau na tunawapatia huduma, wanaona kabisa kwamba ni mfumo rasmi, na then mali zao ziko salama, na then usalama ndio afya ya uchumi wa nchi yoyote ile. Kwa hiyo afya ya uchumi ni usalama na amani. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza wananchi kwa sababu wanaendelea kuwa na ari na namna ya kuweza kuzitumia kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, kwa sababu wanapoenda kupata mlinzi ambaye ni binafsi, haujui ametoka wapi, ana tabia gani, haujui alikuwa mwizi, haujui alikuwa kibaka, alikuwa jambazi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni athari ya kumkabidhi mali mtu ambaye hauna uhakika naye, alafu unamkabidhi usiku kucha wewe ukiwa umelala nyumbani. Lakini ukija kwetu sisi, sheria yetu na vibali ambavyo wanatupa afande IGP vinatutaka sisi lazima tuwe tumepeleka wale wafanyakazi wetu, wamechukuliwa fingerprint na then zipelekwe forensic bureau zikaguliwe ili waweze kubainika kwamba je, wana tabia njema, then ili waendelee sasa kusupply na kutoa huduma ya ulinzi kwa Watanzania. Lakini pia kuna misingi ya mafunzo, kuna misingi ya usimamizi, ukaguzi, kuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo yako ndani ya vibali vyetu ambavyo wananchi wakija kwetu tunahakikisha kwamba wanakuwa salama. Kwa hitimisho tu niseme kwamba wakurugenzi wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, twendeni Dodoma tarehe 12 mwezi wa 10 2023 tukazindue ofisi yetu ya makao makuu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Kwa kumaliza niseme kwamba umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni waandishi wa habari, asanteni sana, asanteni sana, nawashukuru sana. Ujumbe huu wafikie wananchi wote walipo, hasa wadau wa ulinzi binafsi na then wakurugenzi wote wa kampuni binafsi za ulinzi, kuhamasishana mmoja na mwenzake. Uwe na shareholders, uwe na general manager, uwe na watu 5, 6, 7, basi ukitaka kuja kujiunga ili uweze kwenda Dodoma kuzindua ofisi, basi wewe piga hizi namba 0743 79 16 04, 0712 14 96 05, 0784 68 43 20. Kama ukiona hivyo namba nimezitaja kwa haraka, pengine zimekupotea, nenda kwenye peji za Instagram huko Facebook, nenda Twitter, wewe tu andika pale UKUTA Taifa. Ukiandika UKUTA maana yake ni Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, kwa kifupi UKUTA. Ukiandika UKUTA Taifa, basi utakuta pale kuna peji. Kwenye zile peji za UKUTA Taifa utakuta kuna namba za simu zimewekwa mule kwenye zile posti za kila siku, basi utaweza kupata mawasiliano. Basi utapiga simu, zipo za katibu pale, zipo za naibu katibu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mwazini, naibu mwazini na viongozi wengine wote, na simu za ofisi pia zinapatikana pale. Hizi namba nilizokupa ni za mwenyekiti, lakini pia ukinipigia nitakupeleka kwa katibu na then mtaongea kwa ajili ya kwenda kujumuika, tukajumuike pamoja Dodoma tarehe 12 mwezi wa 10 2023. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana, asanteni sana, muwe na wakati mzuri.